Yo, what up people, it's your homeboy OJ. Karibu katika You and I podcast ambao unapata kupitia Zaidiyanusu Media YouTube channel. I'm in the building round hii kwenye hii tena.
Yo, yo.
Niko na mwanangu Banto, au sio? Ni wiki nyingine na mambo mengine na matukio mengine of course yanaendelea. Cha msingi ni kumake sure umesubscribe na wanetu wa 94 muendelee kutufuatilia, au sio?
For real.
Mimi bana niliwaambia sitachoka kumtambulisha mwanangu Banto. Yani every day sisi tukija hapa studio bana, lazima mwanangu Banto nimpige introduction, au sio?
Yo, yo. Ah, yeah.
So mwanangu Banto, wakaribisha washikaji tena, sorry, jitambulishe, wasalimie washikaji tena, au sio? Hebu wasalimie washikaji tena bana.
Ah, kama kawaida ni Banto in the building ndani ya You and I podcast.
Aha. Yo. Ndio.
Leo ndio ile siku kama kawaida tunawapatia new feedbacks ama new nini vile new stories ambazo zimetokea hapa kule around the world. Tuseme around the world, eh?
Yeah. Around the world kidogo tutavuka mpaka mipaka ya nje ya nje kidogo.
Yeah. Tunavuka kidogo. Yeah.
Tutavuka mipaka nje ya nje.
Hatubezi Kenya peke yake. Sasa hivi tunatanua mabawa.
Haya, of course, kwa sababu ya tunataka mabaa tujifungue, au sio?
Tujifungue. Yeah.
Wanasema tuende international.
Ndio hivyo bana.
Yeah. Bana, tukianza of course wanasema lazima tuanzie nyumbani of course.
Yeah.
So sisi tunaanziaga nyumbani kama ada yetu.
Yeah.
Bana, nyumbani mambo ni mingi, ushaona, na matukio ni mingi, especially mwaka 2024 umekuja na vitu kibao kibao kibao, dramas nyingi yani, au sio?
Mm.
Tukianza mwanzo bana, juzi kati hapa polisi bana na dereva TT, mmoja akageuka Adesanya, mwingine sijui akageuka nani, wakaanza kunini, wakatiana kwenye nguvu, wakaanza kutiana nafsini.
Watu wamepinda.
Wampiga dereva, wamuonesha sheria yako, mimi sielewi.
Ah, wajua Kenya sasa hii mzee, vichwa vya watu vimekorogeka.
Watu wamechoka mzee.
Watu wamechoka. Hata yule mwamba bana alivyomuona alitoka tu mzee akamwai dere, akamwai polisi knuckles, ito knuckles ile.
Na ni accident, ilikuwa ni accident eh? Ni kuna nini?
Sijui alikuwa anasimamishwa na kwa sababu gani yani.
Kuna kama accident fulani kalitokea hapo. Kwa kama wali crash kidogo.
Ya mimi
Sasa mwamba ile traffic unajua lazima usike.
kama traffic hawakuelewana naye kulingana na venye kama venye maelewano yao hayakukaa sawa.
Hayakuwa mazuri eh.
Sasa ikabidi mjomba alivyosubiri mwera nini atembee, akamtokea na nyuma.
Na kama labda Mura, unajua Mura nao akija mahali kama pale wanataka umchotee nini na nini umpoeshe.
Ya lazima
Sasa jamaa aliona kama siwezi kukupoesha mimi sikuelewi. Akajifanya hamuelewi mwamba. Mwamba akamwambia unielewi basi tutaelewana. Jamaa akatia t t t.
Pale mimi niko sure pale kama alichukua ufunguo. Sasa mwamba ndo akazidi kubweka zaidi, akaona da.
Maana polisi ndio kitu cha kwanza wanachokimbilia. Wakija kwenye nini, wanashika gari, wanashika pikipiki, wataanza kushika kwanza nini?
Achukua ufunguo.
Kwanza ufunguo.
Sasa mjomba aliona hapa si kinyonge hapa.
Aliona huwezi niletea, huwezi nitambia.
Hawezi nitambia mzee.
Na labda ukiangalia mshikaji alikuwa maeneo yake kule, labda alikuwa kwa maeneo yake akamwona.
Unajua lakini pia sasa hii uchumi, unajua kila siku tunalia uchumi. Uchumi venye huko. Kila mtu mzee sasa anataka kula kwake. Unaona da sasa wewe huko huko kinaonyesha unyonge na mimi mwenyewe pia nazisaka na pia wazisaka. Tuendani hivyo maelewano yote bidii.
Haileti bidii, haileti bidii.
Hata niliona hata kuna time na Bamburi mwisho. Jamaa pikipiki mzee na mwera mzee alimfanyia mwera, alafu watu wakaja akamzuia huyo jamaa pikipiki wakamwepesha mwera, akamsukuma mwera kando.
Watu siku hizi ni kama hawaogopi polisi. Watu walishapinda.
Watu washapinda.
Anawaambia kama umempinda sisi tumejisokota.
Wao mwera wenyewe na wao ndo wafanye Haiti, sijui itakuwaje. Washasainiwa. Unajua
Ama ndo wapiga mazoezi ya kumda kupigana Haiti huko.
na unajua hiyo story ya Haiti washasaini kitambo. Juzi ndo naona
Yaani mzaa mzaa tu ndo waenda.
washasaini 1000 I guess.
Alafu sasa mapolisi wetu wengi vitambi nini na nini, mazoezi hakuna pale mwana.
Wanapeleka vijana wadogo. Na ujue, listen, let me tell you one thing. Yesterday ilikuwa jana, ni jana majuzi. Our gangs ambao kwa Haiti wamefanya purukushani kubwa sana. Mabunduki. Unajua kule vita vyao vya mabunduki.
Kule mabunduki achana na kwetu mwadili na watu na vipanga sijui na nini.
Kwa sababu yani story ilikuwa nini?
Kule watu na mitutu.
Chenye nilisoma ni kuwa mkubwa wa polisi sema sijui ilikuwa mkubwa fulani alikuwa anataka kushukuliwa nao nini?
Nao jamaa.
Au hivyo vikosi au maganga wakaanza kuchukua mkubwa. Sasa mwera kusikia hivyo ikabidi iwe purukushani mjini pale nini? Unajua ni mabunduki tu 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 tu, alafu watu kufa karibu watu kama watatu wanne. So mwera wetu wanaenda katika swala hilo.
Du.
Wanapeleka vijana wadogo, hawezi peleka wazee, wanapeleka vijana wadogo.
Sasa uje vijana wadogo ma experience hamna.
Ndio hiyo sasa experience atapatia huko huko.
Hawaangalii wenzetu wanavyotuma ma expert kule bana, ma Ambao ma intelligent, yani maana kule uenda deal na watu ambao washapinda, hawaelewi, mtu ashachoka na life mwanangu.
Watu washapinda, washapinda. Alafu mtu yuko home ground.
Alafu tena yuko kwao.
Mtu yuko vichaka vyote yavijua.
Yaani akitia hii akitia hiyo, yajua nikiingia hapa natokea hapa, nikiingia hapa natokea hapa.
Sasa
Hata kama mapolisi wetu wako trained, kwanza mwanzo itakuwa yatakana mwanzo watumie watu wa majasusi wanaita ma CID, mwanzo wakasome mitaa yasemaje kama ni kuenda. Lakini pia hiyo ni mwanangu sijui vipi yani. Tuwaombee Mungu tu waende salama warudi salama.
Hili swala ni kubwa bro, hili swala ni kubwa bro. Wajua sasa mimi sijui shida nini, lakini sasa hivi penye Kenya tunaelekea ni kuwa sasa hii sisi inabidi turambe hao wajomba, tuwarambe miguu, kwa sababu hao wajomba wakisema kitu tu, si viongozi hao wakubwa hao kutoka Amerika huko, wakisema kitu
Viongozi hao. Oh. Na by the way nilisikia hata nani Ruto amelipa sijui baadhi ya pesa sasa zimetoka huko huko. Nasikia kuna deni hili la sijui itadaiwa trilioni sijui ngapi, amepunguza pesa nyingi sana kwenye hiyo madeni.
ni huko huko tu. So yamaanisha ni sacrifice.
Siwezi nikaelewa. Pengine aliambiwa tuletee watu tukulipie deni.
Alafu pia katika hiyo hiyo story bado tuko nyumbani, bado tuko nyumbani. Ujue UN, offices za UN zinakuja Nairobi.
Okay.
Offices za UN zinakuja Nairobi. Nilisoma hiyo article jana ama ni juzi, kuna mahali nilisoma. Office za UN zinakuja Nairobi, that's in amount karibu 25,000 staffs wanakuja Nairobi. Na wale wanalipwa in dollars bro. Uchumi.
Sasa is it yani niseme madhumuni yao ni ku create employment kwa watu ama waja na watu wao?
Wa UN wanakuja na watu wao.
Wanakuja na watu wao.
Labda wale ambao wata create employment ni madereva, kwa sababu wanajua huo mtaa, wanajua hiyo area.
Okay.
Lakini hawa watu wakija, jua wao ni Waamerika, hela ambao watakuwa wanalipwa, watakuwa wanalipwa kidola.
Kidola, obvious, yeah.
Obvious watakuwa lazima wataenda kuishi kwa nyumba za Kileleshwa, Kileleshwa, Runda nini, sijui kama unaelewa.
Sehemu nzuri nzuri zile. Nakuelewa.
So maisha ya Nairobi yatapanda kwa sababu hao jamaa hela ni nyingi ambao watakuwa wako nazo. So uchumi utapanda. So tuko nyumbani na ndo ni kwetu bana, tutafanyaje?
Wale mapolisi jamaa ambao mwenda huko kwenye vita nini na nini, just be careful bana. Sisi twawaombea, manake when duty calls wenyewe wanasema hapo umeambiwa uende, huwezi sema sitaki.
Duty calls. Alafu nyinyi ndio ndugu zetu. Ndugu zetu.
Bana.
Sasa hatuwezi ongelea vibaya. Alafu nyinyi pia nyinyi mnafuata amri. So tutafanyaje? Ndio hivyo tu. Tuwaombee.
Hatuna budi, ambao lisilobudi ubidi.
Na pia najua wana familia, wana mama zao, wana baba zao, pia wana wake zao, wana watoto zao, wanawasubiria, wanawaangalia.
Ndio.
So nendeni salama. The goal is to come back home safe.
Kabisa kabisa kabisa. So jamaa ndo kama hivyo, naye akaamua awaanzie kabla awapigishe mazoezi. Akaamua wapige nao tizi. Of course, ndo kama hivyo maisha, kama amekufikisha mahali alipokufikisha, kuna muda mwingine unaona haujali, whatever will happen, you'll just go with it. Tukisogea sogea mbele, kuna jamaa bana alishikwa na mke wake
Aki nini? Aki nini?
naiyekaje?
Hakuna cha kuiweka, we njoo direct, we sema tu.
Naiyekaje? Akilala na mbwa. Akifanya mapenzi na mbwa.
Ya, alafu aliyemshika ni mke wake. Hata sasa mke wake atashangaa sasa huyo mke wake alikuwa akimnyima.
Alafu alimshika ni Sasa hapo kama wewe ni mke wafanyaje?
Wasituelewi. Wafujiulize maswali mingi wewe kama mke.
Lakini bana zaidi bana.
Wewe kama mke unafojiuliza maswali mingi. Ni sawa kweli yenyewe jamaa amfanya makosa, tukatai. Lakini kama wewe mke ndio umekuja kumshika bwanako yafanya mapenzi na mbwa,
Na mbwa. Do.
ankuacha nyumbani, ankuacha ndani, mpaka kufikia katika situation ya kuwa ameenda kushika mbwa. Mbwa antulia tu na ukali wote.
Akalala, mbwa ntulia. Kuna jamaa niliona ameandika kwenye comment anasema alijaribu, he tried the style with the owner.
Doggy style.
Hiyo sasa. Anasema ametry na the owner mwenyewe.
Naambiwa doggy style.
Nimejaribu na mwenyewe sasa nione ina feel vipi.
Lakini mimi chenye na imagine, chenye najiuliza ni kuwa huyo mbwa huyo mpaka atulie.
Du, yafikiaje?
Yaani
Labda ni mbwa wake. Sasa kwa ni mbwa wa home.
Sasa aliona tu ni easy yani.
Sasa ndio huu mbwa wangu namshikashika kichwa. Unajua afu majumba mbwa is very friendly, ukimshikashika ukimpa nyama nini.
Alitumia tactics.
Akaona hapa mtelezo si ndio huu mbona? Akabidi akomae nayo. Yaani mtu yuko vizuri paka kwenye kutongoza mambwa.
Lakini sasa sijui mke wake kwa katika hali gani yani.
Do. Ala imetia. That's so bad. Pole sana mama, pole kwa matatizo yaliyokupata.
Pia pole sana baba, unajua tusibase sana kwa mama sana pia.
By the way, hatuwezi tukajua, tunaweza tukamlaumu muda, kumbe maza naye ikawa ndo chanzo ujue.
Tusibase sana kwa mama, Pole sana pia baba, pia pole sana mama kwa kugundua mume wako pia anakucheat.
Watu shege sana.
Alafu pia pole sana baba, hatuwezi jua shida ni nini mpaka kama kumcheat mke wako.
Mchichi. Si ndo hapo. It goes yani pande zote.
Always, always yani.
Yani mwana mama akapata bwanake yu amelala na mbwa.
Na dogi yani.
So mambo hapo ni mawili. Jamaa amemshika, jamaa ni bibi amemshika jamaa akicheat.
Jamaa bwanake akicheat, yeah.
Alafu bwana naye hatujui what happened mpaka wakaya cheat.
By the way, hii ni swali pia nitauliza comment section, tuambie.
Aya, aya.
Ameshika bwanake akilala na mbwa. Amemcheat ama hajamcheat?
Hiyo sasa amecheat ama hajacheat? Maanake sasa amempata bwanake akilala na mbwa. Je, hapo ni amecheat ama hajacheat?
Amemcheat ama hajacheat?
Let us know. Let us know hapo kwenye comment section. Maanake it's getting hot. Hatuelewi, mimi mwenyewe sielewi. Acha tusonge mbele, acha tusonge mbele. Mambo ni mengi. Bana, nimeona by the way ile issue ya yule mwanetu ambaye akasababisha ile, yani sorry, the owner of the gas station ambayo ili explode last time. Jamani, nimeona ameachiliwa na dhamana ya nusu milioni, wanakuambia 500,000. Jamaa ameachiliwa na dhamana. Kumbuka last time tukiongelea hivi vitu, jamaa tulisema lazima ataachiliwa, atashikwa, ataachiliwa, atashikwa, ataachiliwa, and that's what happened.
Last time nakumbuka nikisema hii ni Kenya. Hii ni Kenya. Kenya ni kama una pesa you will go free.
Yeah.
Kenya ni nchi yetu tunaipenda vizuri sana. Lakini corruption is what inatuumiza sana.
Bana.
Unaona? Tukiongelea kuhusu corruption pia, wewe piga hesabu watu wangapi walikufa pale?
Ili walireport more than 10, more than 10 people hapo walifariki.
More than 10. Wewe piga hesabu, achana na kufa peke yake. Watu wangapi walikuwa homeless?
Wakawa injured wengine.
Watu wangapi walikuwa injured? How many kids were supposed to wake up the next morning kwenda shule? They didn't go to school kwa sababu ya uniforms nini na kadhalika.
Yeah, man. Yeah, man.
Unaona? Wewe niambie how many kids sasa hivi wako traumatized kwa sababu hiyo issue.
Families nini, familia.
Wakikaa wakifikiria wanadaa mzee tulichomekewa moto uko hivi. Yani they walk with fear. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa brother.
So ni vitu vingi ambapo pia serikali it needs to look into. Si msijudge tu kulingana na nini vile, msijudge tu kulingana na pesa yenye mnapewa, lakini pia there are so many things ambapo serikali inafaa irudi chini iangalie.
Jamaa amewachilia na bail wanasema ya 500,000. Sasa of course hapo hiyo pesa huwa hizo pesa kama hizo zikitolewa zinaenda kwa serikali ama zinaenda kwa sababu sidhani kama zasimamia any damage ambayo ilifanyika na nini, zasimamia tu serikali na freedom ya jamaa kwenda nje.
Sasa
Si ukiachiliwa na bail wao waendeleza life tu nje.
ndo swali langu.
Uweza wakapata kesi ikasikizwa pengine after 3 months utaambiwa ama 4 5 months ama hata mwaka.
Hiyo kesi inaweza enda hata miaka 5. Kila siku inasongeshwa mbele, huyu jamaa akisema mimi ni mgonjwa siwezi ingia court.
Umeona sasa? Na jamaa he'll be there living freely, yuko tu sawa.
Mpaka mshangae akienda mpaka adedi.
Ndio hiyo sasa, usikie kesi yasikizwe, kesi yasikizwe.
Sasa ushangae,
Yaani so sad walai.
Yaweza mka aseme mimi siendi kotini, mimi ni mgonjwa. Na kuna
Sijui kwa nini by the way, mbona hakui na mfumo tu ambao mtu akishikwa na makosa amepelekwa kotini, hakuna cha bail wala nini wala nini, isikizwe kesi imalizwe, ushahidi kama upo upo, kama hakuna hakuna. Sijui kama nielewa, kwa sababu mtu anakuambia oh, bado vitu vinachunguzwa, bado vitu vinachunguzwa. Okay, watu wengine pengine waja kupata haki zao after miaka miaka mingi, lakini still bado yani utaona ni kitu ambacho kilikuwa kimeonekana since yani kitambo tu, kitu kiko hapo.
miaka ya.
Maanake huwezi waanza oh, sijui tufanya nini tufanye nini Maanake jamaa they had all the evidence, all stuff zile ambazo zinamfanya huyu jamaa akawekwa ndani.
Lakini wamezungusha. Yeah. Evidence ilikuwa ya.
Wewe umeambiwa usifungue hapa mahali, ukalazimisha kufungua. Leseni umepokonywa mara kadhaa, bado ukafanya, labda hizo safety standard ulikuwa hujafikia wewe ukajiingiza tu hivyo hivyo, yani Ukalazimisha lazimisha. So yani the guy alikuwa kuna every reason ya kuwa guilty yani na hiyo incident ambayo imetokea, but ndo hivyo, bail ndo hiyo imetoka. Jamaa of course ana pesa, kama una gas station huwezi shindwa na hiyo half a million ya kutoa ya kujiweka free.
Lakini mimi chenye naweza sema ni kuwa hata kama jamaa ana pesa ama hana pesa, mi what I can say is that justice kwa hao jamaa ambao walipatikana na huo mkasa. Huyo jamaa mwenyewe niko 100% sure hakai hata hapo karibu. Niko 100% sure jamaa penye yuaishi yeye Hakai hapo karibu.
Hakai hapo yeye.
So justice to those people around that area.
Haezi kaa hapo.
Yani justice kwao mzee, kina Babu Owino na kadhalika, wale ma MP na ma MCA, please. Yani msilale, hiyo ndo kazi ambayo mnafaa muichukue. Yani justice kwa jamaa yani.
That's why you're there. Ndio maana mko hapo. Ndio maana tumeweka hapo.
Eh bana, kwa sababu justice kwa watu ambao wanaishi hapo, wale ambao walikufa, wale ambao walienda hospitali. Kwa sababu unasikia watu walienda hospitali wakajitibu wenyewe na pesa zao.
Eh, of course.
Wewe piga hesabu.
Kuna ule security sijui kesi yake iliendaje naye yule akashikwa.
Wale ambao walishikwa. Sasa si hatuelewi. So ni story ndefu. No, these families wanataka justice. So msilale.
Yeah, by the way.
Rais wangu, rais wangu, Mr.
Mr. President.
President.
Naona juzi amepiga penalty ile, alikuwa
Amepiga penalty mzee, akapiga push ups. Tukujua wewe encourage us, tukujua please.
Amepiga penalty eh.
Fanya mambo. Fanya mambo bana.
Eh bana.
Fanya mambo, just come through yani.
Fanya vitu bana. Watu kama hao bana.
Hizo familia zipate justice.
Yeah. That's so sad.
Si msubiri mpaka mtu amezaa watoto wake washakuwa watu wazima, bado wako traumatized, jamaa mpaka akafa, watoto wake sasa ndo waje wapate justice. Haifaidi, haina faida.
Haina Haina faida yoyote huwa.
Justice ipatikane sahihi sahihi, at least huyo mtu mwenyewe yuko hai ajue.
Mambo ya justice ya Mambo ya kina Tupac hayo sasa.
Bana, kitambo.
Mtu anguva sijui miaka mingapi huko nyuma.
Wajukuu ndo wanapata justice. Sasa mjukuu hata haelewi.
Jamaa ashaishi maisha mpaka tanzeeka, hata iona hiyo sasa hiyo akalia deposit ndio hajashikwa.
I don't know justice.
Ndio hajashikwa.
So please, Mr.
Ah, huyu sio vizuri bana.
President,
Yaani hii mifumo sijui nani alitengeza hii mifumo hii by the way.
ni sheria tu.
Sijui nani alitengeza hii mifumo hii.
Mambo ya law.
Hebu angalia kama Tupac by the way, ile issue yake. Alikufa sijui 19 ngapi huko.
Kitambo.
Ati kesi juzi nadhani ni mwaka jana ndo jamaa kuja kupatikana ati huyu ndo sijui ndo alimuua.
Juzi ndo huyu jamaa kuja kupatikana ni kweli ndo
What is that man? Ah, watu wengine hata hawamjui Tupac nani, wa watoto wa 2000.
Wanamwona kwa picha tu.
Watoto wa 2000 hawajui eh. Hawajui Tupac ni nani.
So ndo hivyo bana.
Ah.
Sasa hii pia hizi sheria pia mziangalie bana.
Bana eh.
Mtu ambaye ameiba kuku mzee anapata judgment faster.
Eh, unaweza ukashangaa hakuna hata bail hapo.
Faster mzee, we utakaa ndani miezi 7, miezi 8 ama mwaka. Ah, ushatolewa.
Do, noma sana, noma sana. So mambo ni mingi na muda ni mchache na vitu vinavyotokea yani ni vingi vinavyoshangaza of course. Vitu vingine huwa vashangaza. We tuendelee mbele au sio? Bana, kuna strips hizi, watu wanasafiri sana, watu wanaenda ma Canada, watu wanaenda ma US, watu wanaenda ma Qatar, wanaenda ma Dubai, watu wanaenda diaspora in general yani, sawa.
Diaspora,
So kuna issue moja nimeiona, kuna madam fulani anaitwa Defina ali travel akaenda zake Canada. Kufika Canada kule, I heard akawa yuko kwenye refugee camp. Akakaa nje muda mrefu bana mpaka aka freeze akadedi bana.
Ah, yeah. Hiyo story by the way nimepitana nayo.
Na sijui alikuwa ameenda kazi kwa sababu walienda na watoto, alikuwa kuna watoto wanne.
Ah, hiyo story mimi venye nilisoma bro, wanasema she was seeking asylum. Na unajua ukiseek asylum kwanza kwa hiyo mpaka uweke kwa hiyo camp hiyo.
Ah, oh, ndio maana akapelekwa kwenye hiyo camp, eh?
Ukiseek ile asylum So hiyo camp imejaa refugee. Wewe ukiseek asylum labda unasema Kenya labda kuna shida. So unataka hii Canada ikusaidie. Kutoka kwa shida ambayo iko huko Kenya ije kusaidia. So ukiseek asylum kuna waiting hiyo camp imejaa. Hiyo camp venye imejaa bro, watu wako mpaka nje wanasubiri.
Oh, wataka na hiyo si kesi ya kwanza by then nilisikia bado hapo kuna Mnigeria fulani pia alikwenda hapo akadedi.
Mmoja akitoka Yeah, pia nilisikia hivyo. So imejaa, imechrome. Sasa venye imechrome Ibidi sasa ile baridi.
Wabidi watu wakae nje. Na sasa hivi tuko winter.
Ah, sasa hivi mzee tuko winter mzee, snow iko pale mzee, ni ajabu.
Du, kama sisi tunaisikia hapa.
Mbaya sana.
Alafu unajua kule kuna mpaka snow sometimes, sio?
Yaani kibaridi cha kawaida tu hapo. Yeah.
Du.
So ndo hivyo. So ilibidi bana mjomba watu bana yule madha watu.
So mama watu akafreeze mpaka akadedi kwenye hiyo nini.
Bana Alifreeze nje akisubiri.
Akisubiria.
Najua ilikuwa si siku moja, karibu kama siku mbili tatu hivi. Hapo alikuwa yuko nje.
Nje.
So piga hesabu.
Lakini sinasikia masaa, ilikuwa kwa masaa ama
Ni masaa, lakini alikuwa yuko nje, alikuwa yuko ndani, nasikia alikuwa ndani akatoka nje tena.
Akatoka nje.
Akatolewa nje.
Alitolewa nje na watu wa ndani ama?
Alikuwa ndani sasa akatolewa nje ili ape nafasi nyingine. So Ndio ikawa hivyo.
Aka nini, baridi paka na watoto sasa sijui vipi.
Baridi
Maanake alikuwa na watoto na nasikia watoto wanne, mimi nasikia.
wawili, nasikia watoto wawili Wanne, ya.
Alikuwa na watoto wanne.
Ya, wote sasa watoto ni mayatima.
Do. Sasa Buda sasa hatuwezi kusema ni mayatima, hatujui Buda yuko wapi ama Buda yajulikana yuko wapi.
Story yenye tunajua ni kuwa alikuwa na watoto. Sasa Buda hajataja So tujue tu ya mayatima.
Buda hajataja.
Lakini pia unaambiwa mzazi mmoja akifa tu pia wewe tayari wewe ni yatima.
Yatima, yatima ya mzazi mmoja. Sina idea, brother.
Mimi hiyo.
Sina idea, brother. Sina idea wala. Okay, so vitu ndo kama hivyo vinaendelea. Tukirudi zetu Kenya tena kuna ma accident yanaendelea. Busia bana, kuna hiyo accident ambayo imetokea bana, watu wamefariki sana.
Si sana, lakini kuna wale ambao walikuwa wamejeruhiwa. Ile basi ya Tamid.
Basi kuna watu wana exaggerate sana.
Watu wame exaggerate.
Hebu niambie kwa sababu sikuifuatilia sana.
Watu wame exaggerate vibaya. Mimi hata nilivyoiona hiyo siku ya hii jana, naona sijui eti wameandika accident mbaya imetokea. Watu wanaandika mbaya, lakini Citizen wakaja ka clarify waliokufa ni watu wawili na kadhaa wakajeruhiwa.
Wakapata majeraha.
Nikidhani madereva
Ilikuwaje?
sababu ilikuwa head on head collision.
Ah, okay.
Hii basi Tahmeed ilikuwa kutoka Busia inaenda Mombasa. Alafu nadhani hii gari ya petroli ilikuwa toka side za Kisumu, ilikuwa yapanda side za Busia.
Okay.
Yeah.
Zikapatana ba.
Lakini pia ni kama pia ili jipetroli alikuwa na petroli ndani. Kama ilikuwa iko Sababu
Na pengine ilikuwa empty. Si la expo la epuka lile.
Ile sidhani kama kungekuwa na hata wale ambao walikuwa hapo karibu
Karibu kuna moja iliwahi kutokea nakumbuka, I think Tanzania kule.
Tanzania ya ilichoma ili watu wengi sana.
Na zile roots, zile dots dots, ma drops zile.
Drops hizo.
Zile drops ambazo zilikuwa zimeenda mpaka huko, watu ambao walikuwa wakibeba hizo manini.
Wakibeba hizo maji.
Moto ulifuata ile na watu walichomeka kama alichomeka kama ambao wamechomwa na sijui nini.
Hizo mafuta. Yani ilikuwa ina hata kama ulikuwa uko distance gani na una mtungi wapo
Ulifuatilizia ile barabara
inakufuata kwa sababu ile harufu
Harufu ya petroli ile yachomeka hewani, yajua petroli.
Ah, bro.
Petroli yachomeka hewani.
So mimi nikidhani ile tanka alikuwa na petroli. Ndio maana nisema tu ile gari kama ile collision ilikuwa hard sana, ndio mpaka
Na pengine hicho kiharufu harufu cha petroli kidogo, maana kama haikuwa nyingi.
cha petroli ya gari labda na hiyo lori. Haikuwa nyingi ya.
Yeah, so ndo kama hivyo, tujikingeni jamaa, magari ya petroli haya tusifanye mchezo nayo. It's very dangerous yani, unaelewa?
Ndio na hapo nyuma anakuandikia dangerous, so unafaa ujue dangerous, how dangerous it is. Pia madereva tuwe makini bana, tuwe makini kwa sababu ni familia ambazo mmebeba bana. Kuna unajua kila mtu huwa akiwa safarini huwa anasema "I want to reach home safe." Unaona?
By the way,
So tuwafikishe tu salama.
Kabisa.
Pia ukiwa barabarani, hata kama wewe ni dereva wa trailer uko peke yako kwa gari, ujue pia huyo ambaye anapelekwa basi ama gari ndogo ana familia, so please mwache afike salama, wewe pia ufike salama.
Ana familia. Kabisa kabisa kabisa. Tanzania bana, tuvuke buda kidogo. Tanzania unaona wanaomboleza upande wa kwaitwaje kule Zanzibar. Kuna Ali Hassan Mwinyi bana, alikuwa president yule wa Zanzibar.
Wa Zanzibar ama wa Tanzania?
Zanzibar kule kule wajua kule nkisiwani kule wameganya. Kule nkisiwani wameganya. So rais wa nadhani alikuwa wa pili ya amefariki dunia na mazishi pengine yatakuwa ndo yanaendelea, sijui ama la Muislamu ule nadhani ashazikwa.
Wa pili. Muislamu, Labda alizikwa hiyo jana ama leo, huwezi jua.
Alipofariki labda alizikwa. Ya. So na alikufa na miaka 98 I think, karibia bango.
90 Kula chumvi.
Alikuwa
Alikuwa kile deposit tu.
Si mchezo mzee, miaka 80, sorry, 98.
98.
Sisi tutafika kweli huko?
Tutafika inshallah. Tutafika.
Poleni mwanzo, kabla tuendelee, poleni bana wa Tanzania na watu wa Zanzibar kwa msiba ambao bana mumeupata. Of course ni pigo kubwa kama yule mtu kama yule muhimu ambao aliwahi kuwa kiongozi wa Zanzibar na ndo kama hivyo amefariki.
Pigo.
Poleni.
Poleni kwa familia pia.
Pia kwa family of course.
Na marafiki.
Salamu za rambirambi wanasema, eh?
Salamu za rambirambi ziwafikie.
Salamu za rambirambi ziwafikie. Back to my point bana, 98 years sio mchezo bana.
Sio mchezo.
Wewe unaona hivi vizazi vyetu tukitoboa toboa sana tutafika ngapi?
Unajua sahii ukiangalia hata babu zetu na nyanya zetu sana mzee wamefika 85 90.
Na ya au manyanya na mababu.
85, 90, 87, unaona kama
Yaani sasa kama kuna mtu ana 100 basi labda wamebakia 10 tu kwenye hii dunia.
Kweli, si wengi.
Kwenye nini?
Si wengi. Kama marehemu babu yangu alikufa last year na 80, 86 sijui 85.
86, eh.
Yeah.
So waona sasa. So sisi wajua, kwa sababu pia mavyakula tunayokula sisi tuchanganya sana, Matomato paste, sijui ma Indomie haya nini na nini, yani hivi vitu huwa sio healthy sana.
Tuchanganya sana. Alafu sisi pia kitambo mtu aje ajue kuwa ni noma sana, fani punguze, tayari Ushachelewa, ushatengeneza damage kubwa sana kwa mwili.
Ushachelewa. Sana sana sana.
Kitambo uje ujue da mwanangu, wewe niko na shida fulani, nafaa niache sukari. Tayari mzee.
Tayari ushajikoroga mzee, ushajimix kwenye ulimwengu mwingine. So sisi tukitoboa toboa sana pengine 50 pia saa hizi kizaazaa. Siku hizi ukiangalia mtu wa 50, kuna watu wengine mtu na 50 years lakini kizee.
Lakini mimi chenye nasema tusio wavivu. Tupige Tupige mazoezi, tupige zoezi.
Mazoezi, yeah, mazoezi kidogo weza kidogo kufanya ukasogea sogea ukakaribia 60 70.
Tupige zoezi kidogo, sogea, sogea. 60 70, tupige zoezi.
Piga tizi, yeah, by the way.
Piga tizi. Ukisema ujikilie hivyo
Ukijikalia hivi hivi bana na mavyakula tunaokula haya inakuwa ni mbaya zaidi, sio kama ukifanya fanya mazoezi.
vyakula
Yeah, so ndo kama hivyo. Ali Hassan acho nani, Ali Hassan Mwinyi, Yeah, Ali Hassan Mwinyi amefariki dunia.
Mwinyi, yeah.
May he rest in peace, of course.
Watanzania sasa tukae pamoja nao, tuomboleze nao.
Yeah, tuko pamoja na nyinyi. Sisi nyinyi watu wa drama na sisi watu wa tumezoeana, watani wa jadi.
Watani wa jadi.
Sisi ni watani wa jadi, hatuachani.
Hatuachani.
Tukivuka boda zingine kidogo, tukienda upande wa dimba, bwana Pogba bana amebaniwa miaka 4 kuto kucheza mpira bana, kutojishughulisha na mchezo wa kandanda. 4 years.
4 years, yeah. Hiyo kwanza alikuwa amesimamishwa, si ndio?
Alikuwa amesimamishwa. After hapo yeye mwenyewe alikuwa na mainjuries nini na nini.
Sasa verdict ndo ikasomwa sasa.
Ikasomwa, ilivyosomwa bana, miaka 4 wewe hufai kujishughulisha.
Kuwa sasa miaka 4.
Na nakumbuka pia aliwahi kusema bana, mimi nikipigiwa miaka 4 mimi naona nitaretire kwenye mpira. Sasa sijui kama ndo atachukua huo uamuzi huo ama itakuwa vipi.
Sasa hii noma sasa hii. Wajua nao sasa hivi vijana wadogo wanainukia.
Lakini sijui issue yake ni nini?
Sikutumia sijui
zile antidope, eh?
Antidope, sijui kutumia hizi za kusisimua misuli.
Mwenyewe Mwenyewe wasema ilikuwa bahati mbaya, alikuwa hajui.
Alikuwa hajui.
Yasema ilikuwa bahati mbaya.
Unajua pia ukiwa mwanariadha, ukiwa mcheza mpira, yaani ukiwa tu mchezo ambao wewe, yaani wewe unajishughulisha na michezo.
Yatakana uwe makini sana. Sportsman.
Yaani wewe uwe makini, yaani kuwa na daktari wako akuambie tumia hii, tumia hii, tumia hii.
Sana, sana, sana.
Personal doctor.
Yaani ujue kila kitu unachokitumia kimetoka wapi, jua, niko na at least uweze ukamlaumu yeye in case of anything, uweze ukamblame yeye.
Usitumie kitu yote tu hivi hivi. Hata ukimwona kichwa
Kwa sababu sasa atamlaumu nani?
Hawezi mlaumu mtu.
Kama yuasema alikuwa hajui hiyo kitu ambayo imetokea.
Ndio hivyo sasa. Na ishatokea na ana familia.
So, ishatokea na ndio hiyo 4 years. 4 years usiparticipate kwenye any football events ama sport events, sijui kitu kama hiyo. So miaka 4 ni mingi.
Lakini pia naye alikuwa anatengeza hela na
Season 4. Ndio, kutengeza hela sio shida, lakini living to do thing that you like, yani inakuwa tena ni stress. Unajua hujajitayarisha, hukujiandaa.
Sema tu dreams zake zimekuwa shattered, lakini hata kama zimekuwa shattered hazijakuwa shattered vile, kwa sababu akona achieve zake.
Ameachieve vitu mingi, yeah, by the way.
Akona achievement ya World Cup. Akona achievement kadhaa.
Ameachieve vitu vingi, ameachieve vitu vingi.
So hatuwezi asilalamike sana, na pia akubali tu matokeo. Ikiisha bado ataendelea kucheza mpira.
Na amekuwa na mascandal pia kidogo kidogo, yeye na Mbappe, mara wasikia sijui warogana, sijui mchawi ni mchawi, sijui yani kulikuwa na ups and downs between yeye na Mbappe na bro wake pia.
Waafrika wetu wa France.
Wampeleka mabalaa yao huko kwenye nchi za watu. Yo, so that is it yani. Yeah, that is it kwamba mwamba sasa wale mashabiki wa Pogba of course mutamiss for 4 years. Kama ataamua kurudi after 4 years sawa, kama Kuna uwezekano yeye mwenyewe asema aweza akaretire, so we don't know what's gonna happen next.
Hatuwezi jua. Kweli kweli.
Ya, na hapo hapo kwenye sports tukimalizia Kenya bana, tunarudi nyumbani. Tulianzia nyumbani, tunamalizia tunarudi nyumbani. Kenya bana, kuna kiground kuna stadium ile imetengenezwa ya Talanta Stadium wanaisema. Ya Talanta Stadium imetengenezwa I think Nairobi if I'm not wrong.
Yeah, Nairobi. Ndio itaka kuanza kutengezwa.
Yataka kuanza kutengenezwa, sorry. Yani ile structure yake wametoa wale ma architects vile wataka kuwepo.
Yeah, soon. Architect wanafanya mambo yao.
Bonge moja la stadium lile, mzee wangu. Ukilicompare kihuku Katari Katari outside view yakaa kama ile Al Thumama.
Al Thumama, yeah.
Ya, umeona?
Al Thumama, yeah, Al Thumama,
Umeona, lakini ya, kama ulishai kuona one of the World Cup grounds zile ambazo zilichezewa matches, You can do the comparison hapo, alafu uangalie kama zafanana kweli ama hazifanani, lakini kimimi nimeona inakaa kama ile Al Thumama.
Za World Cup, yeah. Al Thumama, yeah.
Yeah, Al Thumama Stadium.
Sema tu sema hii yetu iko na ngao.
Kidogo Hizi ngao si ni mabobish tu.
Ni mabobish tu.
Lakini ile nini na juu, kila kitu.
Ile round nini, kila kitu, Al Thumama. Yeah, pia tukirudi hapo hapo katika hiyo, pia nasikia Ruto pia alisema Mombasa pia Kutengeneza stadium moja ilikuwa iwe Shanzu.
Kutatengenezwa moja.
Lakini sijui kama pia wamebadilisha. Hiyo nataka uijue itengeze wapi, lakini kwa 100% sure maybe itaangukia hizi side za Nyali Nyali.
Nyali? Mombasa pale, yes. Labda wavunje vitu, kuna kutavunjwa vitu vingi sana pale.
Either za Nyali Nyali ama Shanzu, bado huko Shanzu.
Huko ndo kuna nafasi nzuri according to me vile ninavyoiona Mombasa. Hapa Mombasa, kama hapo Nyali, unajua Nyali iko nini, iko yani katikati sana, katikati mwa mji sana, ushaona? Katikati. So wakisema wataka kutengeneza stadium, stadium inataka maekari mengi, inataka nafasi kubwa sana.
Lakini si kuna na wana pale VOK, ni VOK ama wapi? Ile ilikuwa uchumi ya kitambo.
Pale kunjengwa saizi vibaya sana. Oh, sehemu zimejengwa, Sehemu zimejengwa sana sana.
Pale ambapo kulikuwa matakataka pale. Zishajengwa? Basi ile sehemu ni kwa sehemu fresh sana.
Lakini sasa sahii hakuna, kumejengwa sana. Sahii kule kuna manyumba, of course mimi nilikuwa zangu home. I think huu mwaka uliopita, hii miezi ya katikati katikati hapa nilikuwa nyumbani na niliona people, yani things have changed so much. Vitu vimebadilika sana. Kwa hiyo ni majumba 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 majumba. Hao jamaa wakiamua wajenge mahali kama pale, itabidi wamedemolish ma residence kibao yani, ushaona? Alafu kiangalia Nyali ile ni residential area yani. Alafu sasa mahali kwa residential, alafu ukisema weka kitu kama ile itabidi umewatia watu hasara sana.
We unajua serikali ni serikali, bro.
Ndio, lakini sasa nao watu pia.
Serikali ni serikali.
Wananchi nao ni wananchi. Waweza wakaamua, by the way.
Lakini acha tuone kama venye wamesema Shanzu pia sio mbaya. Shanzu pia it's a very good place.
Yeah. Shanzu kule, Shanzu Mtwapa, yani Kilifi County kuna nafasi.
Kilifi County.
Kilifi County kuna nafasi kubwa sana ya wao kufanya hivyo. When it comes kama wanataka kufanya hiyo stadium iwe I mean Coast. Yeah, kama wanataka kujenga Mombasa, I mean kama wanataka kujenga stadium Coast, Kilifi kule, Mombasa sijui, sijafanya uchunguzi sana, lakini katikati ya mji hapa yani kuko busy sana, manyumba ni mengi sana. Wakisema wataka kujenga katikati ya mji, ukiangalia stadium kama vile Mbaraki of course iko pale, lakini pia bado itabidi uvunje nyumba nyingine. Ukiangalia labda kama stadium ile ambayo ndo tunaijua ni stadium yetu pale, pia bado manyumba yani huko. Alafu ukiangalia hawawezi yani weka zile standard kabisa kwamba kuna mapark huku na nini, parking watu nini na nini, parking.
Hiyo ndo shida, hiyo ndo shida. Unajua stadium ikijengwa, tutataka stadium ijengwe na maparking.
Umeona?
Unaona?
Hebu angalia zinavyojengwa, kuna underground, kuna za VIP nini na za nje.
Underground parking. Parking za nje, kitambo, alafu pia kuna ile ambayo kitambo ufike mpaka kwa stadium lazima kuna gate la mbali,
Kuna distance ndio kuepuka nini na nini. Alafu pia kuna sehemu huwa zawekwa watu kuangalia game nje kama stadium imejaa, umeona?
Training area za nje.
Not unless waijenge kizamani zamani. Lakini wakitaka kujenga kisasa sasa, basi vitu kama hivyo vatakana viwepo.
Kwa hiyo kuna mwangaza, mimi naona kuna mwangaza. Naona sasa hii
Let's hope for the best yani.
Tutatikisana sasa hii Unajua Tanzania walikuwa washasema Mkapa Mkapa Mkapa, tukamwambia sawa.
Yeah, let's hope for the best. Tunachomoana, tusubiria nini Tanzania watoe yao, da tunani UG watoe yao, Uganda zi watoe yao, Tanzania alafu na Kenya.
Jamaa aliniambia Jamaa aliniambia Uganda wanachezesha namba 3 ile Position ya namba 3.
Alafu tuangalie. Namba 3 ndo gani? Sijakuelewa.
Yaani position ya namba 3 katika African Cup ile, unajua kuna number 1, number 2. Ya ambapo wao wanacheza finali. Alafu kuna ile number 3 na number 4. Unajua wao wanachezaga a day before final. Ndio.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Sasa number 3 na number 4.
Sasa mpaka basi wafike huko.
Sasa ndio hiyo. Sasa Uganda sasa watahost hiyo. Lakini finali is either Mkapa ama
Ama nini Kenya.
ama Kasarani.
Oh, sasa ndio niweza kushika. Kwa ile mshindi wa kwanza iweza kacheza Bongo ama Kenya.
Bongo, Lakini sasa mshindi wa tatu huyo tumtaki.
Lakini ile mshindi wa tatu Anapeleka Uganda.
Peleke UG kidogo enjoy.
Watu wana mambo, watu wana mambo, watu wana mambo. Okay bana.
For today bana, ma story ya wiki ni mengi of course, na tukisema tutazungumza jamaa amba tutawachokesha.
Lakini Tubaki hapo kwa Uganda. Hapo kwa Uganda kidogo. Bana, hii wiki ambayo imepita kulikuwa na hii email.
Ah, by the way, yeah, ile jimeli la sijui mboti lile ama nini.
Jiboti ama jicruise, Cruise ship. Eh, yenye ilikuwa inasafirishwa kutoka Mombasa.
La safiri. Lilianzia wapi? Lilianza Kenya, si ndio? Lilianza Mombasa Port pale.
Mombasa Port. Sasa wakapiga piga kwa ramani yao wakaichora, wakajua hii kuna mahali ambapo kuna maflyover haiwezi pita nini.
Haiwezi pita,
So ilikuwa inatumia routes kubwa kubwa. Sasa ikatokea Malaba ikaingia Uganda. Na kama umekuwa umefuatilia fuatilia mtandao ulikuwa ukiona watu wanachukua video.
Kila ikifika sehemu watu wanachukua video. Jamaa liko Mombasa.
Facebook ilikuwa inashakizwa sana Facebook, TikTok.
Jamaa liko Kitui.
Hata kuna mzee pia wa Kitale pia alisema bana karibu Kitale, Kitale.
Kitale ama Kitui? Kitale.
So ishaingia Uganda. Tafadhali our brothers from Uganda, tuarifuni bana hiyo meli imefikia wapi.
Zungumza Kizungu waelewi.
Unaona? Tuelezea ni hiyo meli tafadhali imefikia wapi? Kwa sababu sisi tulikuwa tukiwa
Kila mahali ikifika wasikia ngoma imefika huku. Na lile jimeli lionekana ni la bwenyenye fulani.
Jamaa mtu Sudan ama Uganda hapo hapo hatujui.
Sijui lenda Sudani ama lenda wapi.
Lakini sisi yani as Kenyans we did a very good
Hebu tulifuatilie mpaka tuone limefika wapi.
Yeah, as Kenyans we did a very good security work.
Yeah, tukililinda. Limefika hapa, likafika hapa, likafika hapa.
Tumelilinda mzee. Kila place yenye ilikuwa inaenda ilikuwa tunaiongelea. Tulikuwa tunaonyesha picha. Hata mwenye hiyo dude mwenyewe alikuwa sure alikuwa yuko shinda TikTok akiangalia.
Yani anatumia TikTok track,
Track. Ah, imefika Kitale. So ilivyoingia Uganda, everything went silent. So TikTokers who are in Uganda, please try and show us where our boat has reached to.
Tuonesheni limefika wapi. Tuoneshe limefika.
We need to know imefikia wapi tafadhali.
Tuangalia limefika wapi hilo boti bana. So it's some, yani ni funny kiasi. It's funny kiasi, lakini pia I hope the owner ana enjoy, yani, ana enjoy.
Don't let the fun go away, man.
Yeah. So let's see how it will go, au sio? Yeah, cha mwisho kabisa kuambia bana wanetu wa 94 na wanetu wengine waliojichanganya na sisi ama tuliojichanganya nao. Cha mwisho kabisa, maanake wewe ndio mwanangu wa kumalizia.
Mimi bana, what I can say, mimi for this week I'm going to the drivers who are outside here. Please make sure the goal iwe ku reach home safe. Unaona, drive safe. Don't drink while driving.
Ndio.
Yani just make sure you reach home safe.
Kabisa kabisa kabisa.
There are families who are waiting for you back home. Your wives are waiting for you back home.
Ndio.
Your kids are waiting for you back home. Your friends are waiting for you back home. So in any trip that you have in this road, just make sure you be safe.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Hayo ni maneno ya busara kutoka kwa mwanangu Banto. Tukimalizia kipindi, till next time bana, see you.